Naitwa Alex Nyagawa. Nilikuwa narudi kutoka kwenye mambo yangu. Wakati nikifika eneo hili nakuta ajali inatokea mbele yangu. Sasa baada ya muda mchache huo huo, yaani wakati ajali inatokea ukatokea na mlipuko wa moto hapo hapo. Kwa hiyo gari hiyo ajali iliyotokea ilikuwa ni tenki la mafuta ambalo lilitokea Dar es Salaam, alafu na gari moja ilitokea njia ya Iringa. Kwa hiyo hii gari ya njia ya Iringa ilikuwa kasi sana. Na hisi alikuwa anawahi kusiku kuelekea Dar es Salaam. Sasa alipofika hapo karibu na sehemu ya ajali akawa amepiga tuta. Sasa ile kutokana na ukubwa wa tuta gari ikamshinda. Ilivyomshinda ikahama njia. Wakati ikihama njia ikakutana na gari nyingine ambayo imetoka Dar es Salaam ikabeba mafuta ikagongana uso kwa uso. Ndio katokea hapo hapo moto kaanza kuwaka. Sasa bahati nzuri mimi nilikuwa na namba za fire ninazo kwa sababu kutoka mambo yangu, nikawapigia fire nikawapa taarifa, wakasema tunakuja.
Nilipita eneo hili nilimleta, kuna abiria yangu nilimleta. Kwa baada ya wakati tunamleta, wakati tunapita hapa nikakuta kuna moto unawaka. Nikabidi sasa nipitie hapa. Baada ya kupitia hapa ndio nikakuta washikaji sana, nikabidi niwaulize maana hapa vipi, ndio akasema bwana hapa leo tukio lilikuwa hapa kuna gari ziliongozana mbili zinatokea huko. Kwa maelezo anadai kwamba zilikuwa zinafukuzana. Ilipofika eneo hili yule wa mbele kabidi akabinya breki. Alipobinya breki yule wa nyuma sasa kaona hapa kupiga hapa nyuma haiwezekani. Kwa cha Mungu hapa na mimi nitanue. Kwa kipindi anatanua sasa kakutana na lori ambayo inatokea kule. Ndio akaenda kugongana uso kwa uso. Na nyuma ile gari ambayo iligongana uso kwa uso kuna bodaboda yule ambaye yule jamaa alivyotanua, kuna bodaboda alikuwa hapo nyuma. Yule bodaboda ikabidi akaenda akapiga nyuma ile gari ambayo alipiga uso kwa uso. Kwa hiyo kwa yule bodaboda akafia pale pale na pikipiki yake na iko hapo hapo na imewaka moto.
Tunaendelea kufanya uchunguzi kuweza kutambua chanzo zaidi cha tukio ni nini, lakini naomba tu nitoe taarifa kwamba katika ajali hii imehusisha vifo vya watu watatu ambao wote tumeshindwa kuwatambua majina yao kwa sababu wote tumekuta tayari wameshaungua. Na wakati tunafika kwenye eneo la tukio tayari naona wananchi walijaribu kutafuta jitihada zao wenyewe kutafuta namna ya kuzima, lakini ilishindwa. Na tulipofika hapa tayari moto usha develop, moto tayari ushakuwa mkubwa, na hapo ikashindikana pia kuweza kuzima, kwa sababu naona kulikuwa kuna hadi fire extinguisher kwenye baadhi ya magari hapo, lakini hazikuweza kutumika.
Baada ya uchunguzi, kutokana na mifumo yetu, ni mali ya Continental Reliable Clearing Company Limited lilokuwa limebeba shehena ya mafuta aina ya diesel, kimsingi nalo limeteketea kwa kuwaka moto. Madhara ya ajali hiyo ni watu watatu wamefariki papo hapo kwa kuungua moto, na taa ya barabarani aina ya sola iliyokuwa imewekwa hapo na yenyewe imeharibika, na injini ya gari moja ambayo imedondoka chini. Lakini madhara kwa binadamu ndio hayo ya kufariki watu watatu. Tukio kwa ujumla kimsingi limetokana na uzembe wa dereva wa lori aliyokuwa akitokea lile lililosomeka kwa jina la wenye mali kutoka Rwanda kufanya overtaking. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa mashuhuda, alifanya overtaking isiyokuwa ya kufata taratibu na sheria na kanuni za usalama barabarani, iliyompelekea kugonga lile gema na kuyumba. Na mwenzake alikuwa akitokea huku njia kutokea Dar es Salaam, wakagongana uso kwa uso na kuanguka na hatimaye moto kulipuka. Madhara nimeshakwisha kuwaambia yaliyotokea. Nitoe onyo tu na fundisho kwa madereva wote, wafate kanuni za usalama barabarani kwa kuzingatia weledi waliofundishwa na vyeti vyao vinavyosomeka. Hii inaweza ikapunguza ajali nyingi kutokea kwa njia za kizembe kizembe hivi. Basi baada ya kusema hao, niwashukuru sana waandishi wa habari. Asanteni sana kwa kunisikiliza.